Naam, William, leo mna mchezo mgumu dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unabeba hisia za watu wengi na sasa hivi napitia kwenye kipindi kigumu sana. Tathmini yako kuelekea mchezo huo kwa kipindi cha hivi karibuni umeona timu yako ikiwa inacheza na vile vile Young Africans umeona akiwa anacheza. Tathmini yako fupi kuelekea mchezo wa leo.
E bwana, kwanza kwenye mchezo wa leo, kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema kwa zawadi kubwa ya uhai. Ndio maana tunapumua, tumeweza kuonana siku ya leo. Tathmini yangu kwenye mchezo wa leo, kwanza kwenye mechi ya leo, Simba tunaingia na vitu viwili, Yanga wanaingia na vitu vitatu. Unajua mpira wa mguu siku zote una mambo matatu muhimu ambayo ya kuzingatia. Cha kwanza ni quality, cha pili game plan, cha tatu ni juhudi. Kwa hiyo issue ya kwanza, Yanga anaingia kwenye game ya leo na vitu vyote vitatu muhimu. Simba kwenye mechi ya leo tunaingia na vitu viwili muhimu. Nasema hivyo kwa sababu hakuna shabiki ambaye atakuwa hana akili aseme kwamba Yanga ni mbovu, Yanga ni nzuri. Hakuna shabiki ambaye mwenye akili timamu aseme Simba ni mbovu, kwa sababu Simba yuko nafasi ya pili mpaka sasa hivi, nadhani ya pili kama si ya tatu. Utakaposema Simba ni mbovu kwa sababu yuko nafasi ya pili, je, timu mtu ambaye anashika nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi, je, mtu anayeshika nafasi ya 16 kwenye msimamo wa ligi utasema ni mtu wa aina gani? Mtu ambaye yuko kwenye nafasi ya kwanza mpaka kwenye nafasi ya tatu ni timu nzuri, ila zimepishana kutokana na matokeo. Yanga yupo kwenye quality nzuri sana. Yanga sasa hivi kwenye uchezaji sio timu ya kuielezea sana, ni timu ambayo inajionyesha kiwanjani, inacheza mpira mzuri. Unaona wachezaji wake mmoja mmoja namna ambavyo anapambana, anaipambania klabu na kuweza kuvuna alama. Kwa hiyo tunaenda kucheza na mpinzani kweli ambaye ni mgumu, mchezaji ambaye uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kujituma, juhudi zao ni mechi ngumu sana, lakini Simba tumejiandaa kupitia ugumu huo huo twende kuvuna alama. Simba mwaka huu tumepoteza kila kitu, hakuna hata kitu kimoja ambacho tunaweza tukajitetea. Pengine mwakani mimi nadhani kama Simba mechi ya leo atashindwa kuvuna alama tatu muhimu, mwakani tunaweza tukakosa hata uwakilishi wa CAF. CAF tukaishia kuiona kwenye TV.
Kakosa kabisa.
Tukaishia kuiona kwenye TV, yani tukawa tunaangalia tu wenzetu, hatuamini kama sisi tulishawahi kushiriki au kuwepo kwamba sisi ndio wenyeji wa haya mashindano kutokana na performance hizi. Kwa hiyo mechi ya leo ni mechi ngumu, lakini Simba tunahitaji zaidi alama tatu muhimu ni kusudi tujihakikishie. Tunaweza tusichukue ubingwa, lakini kukaa nafasi mbili, kukaa nafasi ya pili ni nafasi nzuri kwa sababu mwakani tunaenda huko. Wahenga wanasema kwamba ukitaka kwenda mbinguni lazima ufe kwanza. Mwaka huu Simba lazima tukubali kufa, lazima tukubali kwamba tumeruzi, tuko chini, ili kusudi tufe mwaka huu, mwakani tuinuke. Lakini tunapokufa hakikisha umekufa kifo cha staili nzuri ambayo hata watu watakuongelea kwamba amekufa lakini amekufa kiume, amekufa lakini amekufa kishujaa, japokuwa kifo ni kifo.
Tuje hapo hapo Wilson. Ukija ukaangalia kwa sasa hivi viongozi au mashabiki wamekuwa wakipigia kelele sana timu ya Simba kuwa the way Simba sasa hivi iko mbovu. Wewe kama mshabiki unaiona Simba ina ubovu sehemu gani au ina udhaifu sehemu gani?
Issue ya kwanza kwa Simba kwenye ushambuliaji pale. Kwanza natamani msimu huu, kwa sababu sasa hivi mimi siwezi nikalaumu sana viongozi, japokuwa ni wajibu wao kulaumiwa kutokana na baadhi ya wachezaji ambao imetuletea wachezaji wa kawaida, wachezaji ambao ni kama bamia, wachezaji ambao ni kama nyanya za mafungu, wametuletea wachezaji wa kawaida. Hichi ambacho Simba leo anakitokea ni kwa sababu ya baadhi ya wachezaji ambao wametuletea hawana high profile. Yanga hichi kinachoendeleza sasa hivi sio uchawi, sio mazoezi, ni muendelezo mzuri wa wachezaji ambao wamewasajili wenye high quality, high profile. Kwa hiyo mimi tatizo langu kubwa kwanza natamani msimu utakapoanza nione, utakapoisha nione thank you ya Pa Omar, Fred Michael na Babacar Sarr. Bado ni wachezaji wa kawaida kuitumikia Simba yetu. Simba tunataka wachezaji ambao wana high profile, mchezaji ambaye anakuja leo, kesho anacheza kwenye first 11. Hatutaki mchezaji ambaye anakuja kutafutia maisha Simba, kwamba aje pale na kiwango chake ambaye ainuke Simba ndio awe mchezaji. Simba ni klabu kubwa, sio klabu ya majaribio, sio klabu ya mazoezi. Kwa hiyo issue yangu ya kwanza mimi kwenye safu nzima ya ushambuliaji, pia bado kiungo namba 6 asilia Che Fondoh Malone, Enoki Inonga ni mabeki wangu ambao wanaupenda sana mpira. Wanapotoka kwenye eneo lao ala mstari ule wa backline kwenda mbele, anakosa namba 6 asilia ambaye anaweza akawalindia eneo ili kusudi unaposhambuliwa muwe mna idadi ya mabeki wengi kwenye eneo zima la ukabaji. Kwa hiyo Babacar Sarr bado ni kiungo soft, naweza nikasema sio mbaya, ni soft. Nasema soft kwa sababu mimi napenda kiungo wagumu, kwa sababu mimi mwenyewe ni namba 6. Kwa hiyo napenda mtu ambaye ana
Umetupa za ndani leo kodi, umetupa kodi.
Hiyo kodi hiyo Mr. VAR hapa, mimi ni mzee wa namba 6. Kwa hiyo najua ile migongano, najua hata nikupige buti sehemu gani wewe uweze kulala au uweze usogee. Kwa hiyo namba 6 naye mtaka mimi naweza nikakuchukulia maximum. Kuna mtoto mmoja anaitwa si Kevin Nashon yule Mtanzania.
Kuna mchezaji mwingine ambaye Sospeter Bajana, nataka wachezaji wenye kaliba ile. Ukipita anataka mguu, ukipita mpira anataka mpira. Nataka wachezaji wenye kaliba ile, wachezaji ambao wagumu, ndio namba 6 asilia. Yanga kuna mwamba huyo hapo, aimbwagi sana. Fundi pale, mtoto wa Kiuganda huyo ana miguu ya hivi yule, Khalid Aucho, namba 6 kama ile. Mimi ndo nataka namba 6 ngumu wanaita. Kwa hiyo issue kubwa kwa Simba, namba 6 tumekosa na namna pale mbele ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwa Simba hii ukiboresha kama maeneo manne muhimu, hii Simba ni Simba kubwa. Pia kitu kingine tuna kocha wetu Abdelhak Benchikha. Hayo ndo matatizo ya Simba. Issue ya mwisho na ni muhimu, juhudi, wachezaji mmoja mmoja kujituma kwenye timu. Unaona kabisa wachezaji, mechi ya National Al tumeruhusu dakika 5. Mechi na EF dakika 5. Kama una timu nzuri kwenye falsafa za mpira, hakikisha dakika ya 5 mpaka 20 usifungwe goli lolote. Na kama una timu mbovu, basi hakikisha usishinde na usifungwe. Kwa hiyo issue kubwa kwa Simba, tatizo langu ambalo mimi nimeliona kwa jicho langu la tatu ni hayo mambo ambayo
Tuje tumalize hili. Msemaji wenu amesema kuwa mwenye kauli ngumu aje uwanjani. Hii kauli kama wewe shabiki wa Simba umeichukuliaje? Au hii kauli ndio maana leo unaona hata uitikio wa shabiki wa Simba umekuwa sio mkubwa kivile?
Sisi waumini ambao tuna imani, tunaamini sana katika miujiza. Amesema mashabiki wenye roho ngumu ndio sisi wakina William Simba. Tuko tayari kwa matokeo yoyote ambayo yataenda kutokea, kwa sababu football ina matokeo matatu ambayo ni muhimu. Unaweza ukategemea kuwini ukawa na kikosi kizuri ukafungwa. Unaweza ukawa na timu mbaya pia ukashinda. Kwa hiyo alikuwa anaongea kwa maana ya pili tofauti, japokuwa watu walimuelewa vibaya. Sisi wenye mioyo migumu ndio tumekuja na tumekuja kulishangilia chama letu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah leo tunaenda kuvuna alama, japokuwa ni Simba mmoja anayewinda na wananchi wengi wenye hasira kali. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo tunaenda kuvuna alama 3 dhidi ya Yanga mwenye quality kubwa sana.
Okay, shukrani. Tuweze kutupangia kikosi chako ambacho leo unaweza kikosi hichi kikianza chochote kitu tunapata.
Mimi nitaenda na mfumo wa 4-3-3. Golini kipa huyo anadaka mpaka mahusiano yaliyovunjika. Juzi nilimkuta kule kocha anafanya zile training, alijifunga kitambaa akawa anadaka vigololi gizani. Ayubu Lakred. Nambari 2 Show me the way. Nambari 3 nasemaga ni jiko la shamba Mohamed Hussein, yani bwaga achujagi. 4 na 5 Enoki Inonga na Che Fondoh Malone. Pale mbele pale Babacar Sarr ataanza na Ngoma ili kusudi awe anamkabia Ngoma, ni kiungo ambaye anaongea na mpira. Wewe nenda huku, wewe nenda huku. Babacar na Ngoma watacheza pale. Kulia nataka aanze Kibu Dennis, kushoto Chama Mwamba wa Lusaka. Katikati pale nataka aanze Saido Ntibazonkiza. Pale mbele namtaga Pa Umar Jobe. Baba anaziona mbili, watalokota mpira kwenye nyavu mara mbili mfululizo.
Okay, shukrani sana.
Asante pia.